Yaani wewe uhudumie alafu atumikie mtu mwingine na kuja kupewa utamu mtu mwingine. Hiyo inawezekana vipi? Huo ni unyonge bro, unabidi ujiongeze.
Kivipi?
Hujaelewa nini? Kama umempa hela yako na wewe unabidi umle. Yaani unachimba kisima alafu mmoja anakunywa watu wengine. Huo ni unyonge bro, alafu ni umama.
Kijiti, kijiti. Oh, kijiti. Akishikashika kimemchoma kijiti.
Wewe ni mke wangu, lakini kuna muda unanikosea sana.
Kivipi?
Hivi kweli wewe umeenda kwa mke mdogo na umenikandia kwamba sijalala huku?
Mimi nimeenda kule saa ngapi? Yaani mimi niache kazi zangu za muhimu niende kule, inakuingia akilini kweli?
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo.
Sawa, haina shida. Acha inyeshe tuone panapovuja. Acha niende kwa mwenzio nikaanze zangu.
Alafu mimi nabaki na nani hapa? Ah, yaani naongea unanyamaza. Sawa, nenda. Tutaona mimi na yeye nani mjanja.
Shemeji kwema?
Kwema, sijui wewe. Maana umekuwa adimu tofauti na mwanzo.
Mimi mbona nipo shemeji?
Ndio hutaki hata kuja kunisalimia. Maana nishakuzoea shemeji yangu mwenyewe, ukija unakuja na vizawadi. Au umegombana na rafiki yako? Maana nyewe wanaume mnaweza mkagombana na watu wasijue.
Hamna shemeji, mara nyingi nikitaka kuja kwako lazima nimpigie rafiki yangu ndo niweze kuja kwako. Lakini huwa nikimpigia simu mara nyingi huwa ananiambia ipo kwa bi mdogo. Kwa hiyo hata zawadi zote huwa zinaishia huko huko kwa bi mdogo. Kipindi kile ulikuwa uko peke yako, ndio maana zawadi ilikuwa zinakuja kwako moja kwa moja.
Ah, kumbe.
Ndio shemeji. Vipi, si ulikuwa unaenda huko?
Nitaenda jioni, maana jua lishakuwa kali.
Sawa.
Hivi mume wangu, Ina maana sisi wawili hatuwezi kukuridhisha wewe.
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Umetoa wawili lakini bado unachepuka nje.
Nachepuka?
Yaani inafikia hatua unafumaniwa, unamwagiwa maji. Hii sikutuzalilisha haki zako jamani. Au kuna mahali tumekosea?
Mbona unaongea maneno ambayo mimi sielewi? Na umezipata wapi hizi habari?
Labda nikwambie kitu. Japokuwa umetuweka mbali mimi na mwenzangu, lakini bado tunapendana sana. Na Samaira amenieleza kila kitu kilichotokea huko mtaani. Hivi huoni kama unatufedhehesha mume wangu?
Ama kweli dunia ina mambo.
Sio kwa ubaya, lakini ila kama kuna sehemu tunakosea na unashindwa kutuambia kwa mdomo, basi tutumie hata SMS tujirekebishe.
Mwanangu bora tulivyokutana, maana sio poa yani.
Kwa nini mwanangu?
Si nimekutana na ule shemeji yetu.
Ehe.
Akaanza kuniuliza kwamba kwa nini sitokei kwake. Yaani kwa jinsi nilivyomjibu akabadilisha mpaka na njia. Sasa jiandae, kinukisha mwanangu. Muda wote ule lazima upige demu mmoja kati ya wale. Kwa maana haiwezekani yale hela yako. Maana hela yako hiyo sasa ni hela yangu mimi.
Sema nini mwanangu? Wewe una hatari sana.
Acha uoga dogo.
Ah, hamna mwanangu.
Au kama unaona vipi, niachie mimi nisongeshe gurudumu.
Hamna mwanangu, ngoja tusongeshe wote.
Basi tulia. Lazima na sisi tule.
Mke wangu, mbona hema hivyo? Vipi? Kwema?
Samaira, umepatwa na nini? Mbona upo kwenye hali hiyo?
Nyumbani, chumbani kwetu kaingia nyoka.
Kiufupi hamna nyoka. Na kama alikuwepo basi itakuwa shaondoka. Yaani kifupi tu kupo salama kabisa mke wangu. Au tutafute mafuta taa tuzungushie nyumba. Kama atakuwepo basi ataondoka na hataweza kusogea tena katika hii nyumba.
Sawa, fanya hivyo. Lakini mimi leo silali humo ndani. Kwa kuwa sio zamu yangu, nitalala tu hapa hapa nje. Ila ndani siingii.
Sasa mke wangu, unalalaje hapo nje na ndani pako salama kabisa jamani?
Lakini mume wangu, hata ningekuwa mimi nisingeweza. Cha kufanya wewe baki hapa, ulale, kesho utarudi nyumbani.
Mke wangu.
Huyu pia ni mkeo. Kwa sababu fikiria, jambo lolote bali likimkuta ni mimi na wewe tutaulizwa. Cha kufanya wewe hapa ubaki, angalia usalama wake, achana na hii zamu. Mimi nimelizia kabisa kwa moyo mmoja, sina shida.
Sawa.